Kwa hiyo katika maisha yetu Yesu ametumia gharama kubwa kukomboa ulimwengu, gharama isiyo ya kawaida, gharama ambayo hailipiki kwa mwanadamu, gharama ambayo hata kama angesema tumlipe isingewezekana, lakini Yesu Kristo alikuja akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Akiwa msalabani ametundikwa uchi wa mnyama, analia, anakata roho, mwanadamu anaokolea. Yesu anakufa, anapoikata roho ni kama anasema kwamba basi mimi hata kama nikifa milele sio mbaya, lakini huyu mwanadamu aokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anakuja kwetu leo akituita sisi turudi kwake. Sisi tuliotanga mbali katika dhambi, haijalishi umeishi maisha namna gani, huenda ni maisha ambayo unahisi kabisa haiwezekani kusamehewa. Yesu alilipa gharama ya wokovu msalabani. Alipokufa akafufuka, wokovu wako ulikamilika. Kwa hiyo mimi na wewe tuko huru, hivyo imetupasa kumtafuta Yesu Kristo katika maisha yetu. Tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Yale maumivu aliyoyapitia Yesu ili mradi sisi tuokolewe. Anatamani Yesu kuona watu walionyooka kumkubali, watu ambao wako tayari kumfuata, watu ambao hata kama wakiwa sehemu fulani watambulike wale ni Wakristo, watu ambao wakiwa mahali fulani hivi watu waseme kwamba wale unaowaona wale ni wanafunzi wa Yesu. Nampenda Petro. Katika kitabu cha Luka pale Biblia inasema Petro alimfuata Yesu wakati akiwa amekamatwa, aliambiwa utanikana mara tatu. Kuna statement anaitumia pale kwamba huyo naye atakuwa ni mmoja wao, maana hata usemi wake unafanana.